Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe mpendwa. Natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana, maana neno la Bwana ndio nguzo. Kuna kitu ilinisumbua sana, nikaweka kando somo ambayo ningeachilia leo ili tuweze kujifunza. Kuna mambo mengi haendi sawa na watoto wetu. Nilikuwa napitia mahali gari zimeegezwa, zimewekwa vizuri. Nikaona katoto fulani kanang'ang'ana kutoa taa, kanang'ang'ana kabisa. Nikamfikia pale, nikamwambia usitoroke. Nikaanza kumuhoji, we ni nani? Unatoka wapi? Nikagundua anatoka mbali sana. Huyu mtoto ameshajifunza uizi, amejua jinsi ya kung'oa hizo vitu na pengine anajua mahali anapeleka. Nikagundua huyu ni mtoto ambaye hajafichwa. Kuna vile maandiko yanatuambia tufiche watoto. Kuna mahali ambapo tunafaa tufiche watoto ndio wasikuwe na tabia mbaya kama hizi, ndio shetani asiwanyemelee wakiwa wadogo. Nikagundua huyu ni mtoto ambaye anatumika vibaya na muovu shetani. Ni kijana ambaye ameanza wizi akiwa mdogo. Ndio maana leo nataka tujifunze jinsi ya kuficha watoto kwa Bwana, mafichoni ambaye watoto wanafaa wafichwe. Na nitakuwa na kueleza maandiko jinsi inavyosema watoto wanafaa wafichwe. Ukiona watoto ambaye wako na utovu wa nidhamu, ni kwa vile wale watoto hawajafichwa. Ukiona watoto wanatusi watu wakubwa, jua kwamba watoto hawajafichwa. Ukiona mtoto anaweza hata kupiga mtu mkubwa, jua ule mtoto hajafichwa. Wakati ulikuwa katika shule ya upili, kuna kijana alicharaza walimu, wakaenda pale wakamvamia, maana ule mtoto hajafichwa, aoni umuhimu ya walimu. Ndio maana anaibuka na kuanza kupigana na walimu, maana ule mtoto hajafichwa. Kuna ile mtazamo ya Mungu, kuna ile matarajio ya Mungu kwa watoto na kwa familia. Kuna ile matarajio Mungu anataka aone kwa familia. Mungu afurahii watoto wakiaga, watoto wakizikwa na wazazi wao. Mungu apendezwi wazazi wakizika wanao. Na tunaona Ibrahimu hakuna siku alizika wanawe. Tuliona Isaka hakuna siku alizika wanawe. Tuliona Yakobo hakuzika wanawe, maana walijua mahali pa kuficha watoto. Wakati utakosa kuficha mtoto, ndio ule shetani anaenda pale anamshambulia mtoto wako wa kike. Anajitokeza anasema, mimi ni basha, sihitaji mwanamume. Mtoto wako wa kiume anakuja na mwanaume mwingine, anasema tutachumbiana, huyu ndio mpenzi wangu, maana huyu mtoto hajafichwa. Twende tu tuangalie mipangilio ya Bwana kwa familia. Mungu anataka nini kwa familia? Mungu anatarajia nini kwa hiyo jamii? Tukienda kitabu cha Zaburi, leo tutaegemea kwa Zaburi. Kitabu cha Zaburi, mstari ule wa 112, sura ya 112. Maandiko inasema hivi kwamba msifuni Mwenyezi Mungu, msifuni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio kitu cha maana sana. Hata kama uko na shughuli nyingi, hata kama ratiba yako imejaa, usikose nafasi ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na shughuli chungu nzima, usikose muda ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio biashara ya iko mbinguni.
Viumbe vyote mbinguni wanamsifu Mungu. Kwa hivyo kama wewe hauna nafasi ya kumshukuru Mungu, hauna muda ya kumsifu Bwana, basi toa hiyo wazo ya kwenda mbinguni. Maana mbinguni biashara ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Viumbe wote pale wanamsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata wewe kama unataka kwenda mbinguni, anza majaribu sasa, anza zoezi sasa ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Heri mtu anayemcha Mwenyezi Mungu. Wiki hii kuna msanii wa Mugithi ambaye amezikwa, na wakati alizikwa ilikuwa majonzi sana. Kuna viongozi wa kanisa walijitokeza sana, na huyu kijana ni kijana ambaye ako amefichwa. Ni mmoja wale vijana walikuwa wanasema hawatambui Mungu, ni wale watoto walikuwa wanasema hawatambui uwepo wa Mungu, maana ni watoto hawakufichwa katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo heri mtu anayemcha Mungu, heri mtu anayeogopa Mungu. Afadhali usiogope binadamu, lakini uogope Mungu. Afadhali usiogope hata mwajiri wako, lakini uogope Mungu. Afadhali usiogope hata rais, lakini uogope Mungu. Mche Mungu, Mwenyezi Mungu anayefurahia sana kutii amri zake. Amri za Bwana tunafaa tuzifurahie kuzitii, si kusurutishwa, si kutishwa, si kulazimishwa. Wacha ikue hiari ya kufurahia amri za Bwana. Using'ang'ane kwa ajili ya ile upendo wa Bwana, using'ang'ane. Angalia Yosefu, ni mtu ambaye ang'ang'ani kutii amri za Bwana. Isikuwe pale, unajua kuna unafiki, maana watu wengi hawatii neno la Bwana kwa hiari. Wanaangalia nani ananitazama, nani yako pembeni, nani ananiangalia. Ndio maana unafiki imetanda. Lakini wakati tutafurahia kutii Bwana kwa hiari, tutaona uwepo wake. 2, wazawa wake watakuwa wenye nguvu nchini. Angalia, wakati unamtii Bwana, wakati unamchi Mungu, wakati wewe ni mcha Mungu, uzao wako, wale watu ambao umezaa kwa nyumba yako, watakuwa wenye nguvu nchini. Kukuwa mwenye nguvu ni hali gani? Watakuwa na usemi nchini. Kukuwa na nguvu ni hali gani? Ni watu ambao watakuwa na fedha nchini. Hawatakuwa vibaraka, hawatakuwa mzigo, hawatakuwa watu ambao si wa kutegemewa. Maana wewe umemtii Bwana. Wakati unamtii Bwana, kuna ile inaitwa dividend. Hata pale wakati unaweka pesa benki, kuna ile kitu ambayo wanaita dividends unapata pale. Vile vile wakati unamcha Mungu, hata watoto wako Bwana anawabariki. Hawakui watu ambao wanateseka kwa nchi, hawakui watu ambao wanasaga meno, hawakui watu ambao hawana matumaini. Maana maandiko yanasema wazi, yule mtu ambaye anamcha Mungu, wazawa wake watakuwa na nguvu ndani ya nchi. Ukiangalia vijana wamekata tamaa sana. Wiki hii tu peke yake kuna vijana wamekufa kwa hali tatanishi. Kijana amekunywa pombe haramu zile za industrial area, zile ambayo unapata hata chupi ndani, zile ambayo unapata uchafu ndani, zile ambayo unapata kitu chochote pale. Vijana wametumia hiyo, wanakufa kiolela. Inaonyesha hawana nguvu ndani ya nchi. Wakati utakuwa na nguvu ndani ya nchi, hakuna kiongozi atakuja na kose kukupuuza. Utakuwa mahali pale wakifanya uchaguzi, wanasema huyu wacha tumpei wadhifa, maana huyu kijana ako na nguvu kwa ajili ya ile kazi ya baba yake, kwa ajili ya ile kazi ya mama yake alifanya ya kumumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kitu kizuri sana. Kuogopa Mungu. Wazazi ndio siku hizi hawaogopi Mungu. Wazazi ndio siku hizi maneno yao na ndimi zao nateleza. Wazazi ndio wanatukanana tabia mbaya. Kuna hata wale asubuhi na mapema Wamama wameshalewa, maana hawaogopi Mungu na wanakosa kufanya watoto wao wakuwe na nguvu katika nchi ambaye wako. Watoto wanyoofu watapata baraka. Watoto wanyoofu watapata baraka. Watoto wale baraka itakuwa inawaandama. Watakuwa wanaenda pale kutafuta kazi, kazi inawatafuta. Watakuwa na baraka, hawazuiliwi pale na bawabu wa ofisi yoyote ile, malango inafunguka, maana wale watoto wanatembea na baraka. Wakianzisha biashara hata ndogo inakuwa na baraka, maana wale watoto baraka iko juu ya maisha yao. Wanakuwa kama Ezra. Maandiko yanasema Ezra aliweza kupata chochote kile ambacho alitafuta, maana baraka ya Bwana ilikuwa juu ya maisha yake. Wakati mtoto wako na baraka, wakati mtoto wako ako na baraka, ang'ang'ani. Ukienda kumtafutia shule anakubalika. Ukienda kumtafutia cheti yoyote ile anapata, maana baraka inaandama huu mtoto. Lakini kuna watoto unapata anaenda kutafuta. Nilikuwa siku moja anaenda mahali, kijana anaenda kutafutiwa stakabadhi ya kitambulisho. Kufika pale, chifu ameruka, anakasirika, anaanza kuwafuruga huyo mzee. Wakati ambapo anajaribu kuongea, huyo chifu akabaki amezaba huo mzee makofi mbele ya mtoto wake. Nikaona hapa hakuna baraka. Wakati uko na baraka, chifu mwenyewe ndiye anakutilia sahihi, anakuita kwa umbali, anakuambia nikuhudumie vipi, maana baraka inakuandama. Wakati mtoto ako na baraka, baraka inamwandama. Wazazi wanalia hakuna kazi, hakuna kazi, na viwanda vinabuniliwa kila siku. Hakuna kazi na watu wanafanya kazi zaidi ya 4, 3. Ni baraka hawana. Wakati uko na baraka, kazi inakutafuta. Wakati uko na baraka, hauwezi kulala njaa. Wakati mtoto ako na baraka, hayuko pale mzigo, akui pale ni kizuizi, akui pale kidonda sugu kwa mzazi. Maana huyu mtoto baraka inamzungumzia. Akipiga hatua, baraka inanena. Akifika mahali, baraka inazungumza. Kwa hivyo wazazi, mara nyingi sana mi waambia, wacha kutukana watoto, wacha kuwakashifu, wacha kulaani, wacha kinywa chenu ikuwe inatamka baraka. Maana huyu mtoto wakati unamwachilia baraka, baraka inaandamana naye. Akienda shule, baraka inamwandama. Akiwa barabarani, baraka inamwandama. Akiwa pale kwa kucheza, baraka inamwandama. Unaona huyu mtoto kama ni ule ambaye ni mcheza kandanda, anakuwa pale mtoto mzuri sana, maana huyu mtoto kuna baraka juu yake. Akiwa pale ni mtu ambaye ni mwigizaji, baraka iko juu yake, anaigiza vizuri sana. Kama ni mcheshi, baraka iko juu yake, anafurahisha watu sana, maana tayari kuna baraka, ang'ang'ani kama wale wengine. Wakati mtoto ako na baraka, ang'ang'ani kama watoto wengine, afukuzi karo kama watoto wengine. Iko baraka juu yake, iko baraka juu yake. Tuendelee kidogo. 3, nyumbani kwake kutakuwa na mali nyingi. Angalia tu kumcha Mungu, nyumba yako itakuwa na mali nyingi. Utakuwa pale unapanua meza, unakuwa kama Nehemia. Wakati wa kukula ufungi mlango, unaita watu, unakuwa pale kama mtu ambaye anaishi Tanzania. Wale wa raia wa Tanzania kuna ile ujamaa, wamefungua malango, ukipita karibu kwao wakati wa mchana, cha mchana unaitwa kwa umbali, karibu ule. Lakini hapa kwa ajili tuko na kidogo, ndio maana tunafunga malango wakati ambapo tunashiriki cha mchana ama cha jioni, kwa ajili ya upungufu.
Ndio maana hata hatuwezi kuita jirani kwa ajili ya upungufu. Ndio maana kama ni nyama ni kuota, kama ni mchele ni kuota, kama ni nini ni kuota. Hii upungufu inatuzuia kushiriki na wengine, lakini wakati baraka inakuja unakuwa na mali nyingi. Kuna mtu pale Bomet amejenga nyumba, anasema nataka kufungua nyumba, amealika watu wote kijijini, amechinja ng'ombe wengi sana, maana huyu ni mtu ako na mali nyingi. Lakini unapata kuna watu, nisiendelee pale. Kwa hivyo maandiko yanatuambia nyumba yake itakuwa na mali nyingi, uadilifu wake wadumu milele. Uadilifu wake wadumu milele. Uadilifu ni lugha ambayo naitumia sana. Kwa hivyo itadumu milele. Your prosperity itakuwa milele. Uwezo wako utashamiri milele. Unajua tatizo ambayo tuko nao bara la Afrika, watu wabarikiwi milele. Mtu anabarikiwa leo, kesho amefilisika. Mtu anaishi Runda leo, kesho unampata Mathare. Mtu unampata Buruburu, kesho unampata Dandora Phase 4. Unamuuliza ni nini? Maana mali ya Waafrika mara nyingi si ya kudumu. Lakini wakati utakuwa mcha Mungu, ile mali itakuwa ya kudumu, itakuwa na urithi, utakuwa unaachia watoto wako. Lakini mara nyingi sana ukiangalia maeneo kama Runda, kama Karen, kama Kitisuru, hizo mitaa zote ambazo ni mitaa tajika, kila wakati iko vacant. Maana kuna mtu anafilisika usiku na mchana. Hata uende set gani utapata iko vacant, maana kuna mtu amefilisika. Mali ya Afrika haikuwagi ya kudumu, lakini siri Biblia inatuambia ukimcha Mungu anakupa mali ambaye ni ya kudumu. Mbona mali ya Wahindi inadumu kuliko ya Afrika? Mbona mali ya Wachina inadumu kuliko ya Afrika? Mbona mali ya Waarabu inadumu kuliko Afrika? Unapata baba alikuwa na pesa, watoto ni maskini oyae, maana ile mali haidumu. Lakini siri ni rahisi sana, ni kumcha Mungu, na Bwana anabariki mali yako, Bwana anabariki kazi yako, Bwana anadumisha biashara yako, maana umeamua, umefanya uamuzi mwafaka ya kuenda pale na kumcha Mungu. Mcha Mungu uache urithi. Biblia inasema mtu muovu, yani mtu mtakatifu, mtu mzuri anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ni mtakatifu anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Kwa hivyo hiyo ndio ile matarajio ya Bwana. Lakini hatuachi urithi kwa watoto, tunaacha deni kwa watoto, tunaacha umaskini kwa watoto, tunaacha aibu kwa watoto, maana tumekosa kumcha Mungu. Ni kama ule nabii wa mtumishi wa Mungu Elisha. Jamaa amekufa leo, watu ambao wanamdai wanakuja pale wanasema tutachukua katoto, maana huyu jamaa alikuwa na deni. Badala mtu aache urithi, anaacha deni, maana amekosa. Ukikosa kumcha Mungu, kumwogopa Bwana na kumsifu, utakuwa katika hiyo hali. Tukiendelea nne, mtu mwema huangaziwa mwanga gizani, mtu mwenye huruma, mpole na mwadilifu. Mara nyingi sana tuko kwa giza. Ukiangalia wakati huu kuna ubomozi. Manyumba zote ambazo ziko karibu na mito kuna ubomozi ambayo inaendelea Kenya nzima, na kuna watu wanakadiria hasara, kuna watu wanaona giza, lakini ule mtu ambaye ni mcha Mungu, hata kwa hiyo giza Bwana atatoa nuru. Hata wakati hakuna matumaini, wakati haujui unaenda wapi, Mungu atatoa matumaini. Bwana anaahidi kwamba ataleta mwangaza pale gizani.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Askofu Pius Muiru alikuwa na kipindi ambayo inaitwa Kuna Nuru Gizani. Kwa hivyo kuna mahali unaona kweli sioni matumaini, nyumba yangu imebomolewa, biashara yangu imesambaratika. Kama ni makanisa, kama leo nimeona kanisa nyingi pale maeneo ya Tasi inabomolewa, kuna wachungaji pale wamesononeka sana. Lakini nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kama we ni mcha Mungu, Bwana atakupa nuru. Unaona giza, unaona giza totoro, nataka nikutie moyo leo, kama we ni mcha Mungu utaona nuru. Hata kama rais anatoza ushuru kila siku, hata kama gharama ya maisha inapanda, bora we ni mcha Mungu utaona nuru. Wakati unaona giza, utaona nuru, maana umeamua kumcha Mungu. Mtu mwema huangaziwa mwanga gizani. Wakati unaona giza, bora we ni mcha Mungu, bora we ni mtu mzuri, unaona mwanga gizani. Wacha nirejelee somo nilikuwa nasema kuficha watoto. Kwa hivyo hizi ni vitu tu ambavyo mtu mzuri. Sasa umejua kama wewe uko sehemu gani. Wewe ni mtu mzuri, unamcha Mungu, unasifu Mungu, ama wewe hauna muda na Mungu. Nilikuwa naongelea kuhusu kuficha watoto. Kwa nini inakupasa ufiche watoto kwa Bwana? Watoto wanakufa kwa njia tatanishi. Kila siku watoto wanazama maji. Unatembea pale unapata watoto wanateketea moto. Ukiangalia watoto wanakufa kwa zile vyumba vya anasa, Airbnb. Watoto wadogo wanakufa kwa anasa, maana tumekosa kuwaficha kwa Bwana. Nataka tu uone vile ndege wanaficha watoto wao kwa Bwana. Na hii ni somo ambaye inafaa itufungue macho, tujue jinsi ya kuficha watoto kwa Bwana. Ukitaka watoto wa kuzidi kwa umri, siri imepeanwa. Ukitaka watoto wako wasikuaibishe, iko siri inapeanwa. Ukitaka watoto wakupee sifa, ukitaka watoto wakupeleke mahali hujafika, ukitaka watoto wakupeleke kwa benki ambayo hujafika, ukitaka watoto wakupeleke kwa taifa ambayo hujafika, siri inapeanwa. Ningependa ukuwe mkakamavu, ukuwe mtulivu na ukuwe mtu ambaye anapaza sauti kwa haya maneno. Leo sitaki kuongea sana, nataka tu ujue siri ya kuficha watoto. Yesu akasema, leteni watoto kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Sasa nataka nikuambie umuhimu ya kufanya mambo hayo ya kuficha watoto kwa Bwana. Inahuzunisha watoto wakifa. Wanasema jeneza ya mtoto ni nzito kuliko ya baba mkubwa, maana huyu ni mtoto ambaye hatima yake bado ni kubwa. Huyu ni mtoto ambaye alikuwa afike mambo mengi, atoe aibu ya familia. Unajua watoto wako na dhamana sana. Ule mtoto ambaye anaitwa Noa, baba yake alilia sana, anaitwa Lamek, akasema huyu mtoto atatutolea shida, huyu mtoto atatutolea laana. Ndio maana nataka ukiangalia huyu mtoto ujue huyu mtoto amebeba hatima kubwa sana. Huyo si mtoto tu, huyo ni hatima Bwana ameachilia kwa familia yako. Pengine ni huyu mtoto atawatoa kwa mitaa mabanda, pengine ni huyu mtoto atakupandisha ndege, pengine ni huyu mtoto atakufanya ufike Ikulu. Ndio maana ukiona watoto ambia Bwana asante kwa ajili ya watoto. Tusome kitabu cha Zaburi 90 tukienda 3-4. Zaburi inatuambia kwamba 48 samani. Tuenda Zaburi. Kwa nini nafaa ufiche watoto kwa Bwana? Kwa Kwa nini unafaa ufiche watoto kwa Bwana? Wewe unaona, napenda watoto na wanunulia toys, napenda watoto na wabaia kitu chochote, nimewanunulia baiskeli, lakini hiyo bado haitoshi, bado hiyo ijawazuia au kuvamiwa na shetani, kupewa maovu, mawazo mabaya. Watoto pia siku hizi wanajitia kitanzi, maana shetani ananyemelea wale watoto. Kwa hivyo wale watoto inafaa uwafiche, wale watoto unafaa uwafiche. Unaona watoto siku hizi wanavuta bangi wakiwa wadogo sana. Ukitembea zile mitaa karibu na mito, angalia watoto wa shule ya msingi wanavuta bangi, wanaume kwa kike. Maana wale watoto hawajafichwa. Wakati hujaficha watoto, wale watoto ni kama unawapoteza. Ndio maana tunataka leo tujifunze jinsi ya kuficha watoto kwa Bwana, jinsi ya kuficha watoto kwa Bwana. Wakati umewaficha kwa Bwana, kuna magonjwa sugu haitawafikia. Wakati umeficha watoto kwa Bwana, kuna zile nia mbaya hawatakuwa nazo. Wakati umeficha watoto kwa Bwana, wale watoto hawatajiunga na vikundi vibaya. Watoto ambaye wanashika watu ngeta ni watoto ambao hawajafichwa kwa Bwana. Watoto ambaye wanadunga watu visu, watoto ambaye wanapora watu. Wamama wale wanaenda kununua kuchukua mboga saa 8 ya usiku. Siku hizi lazima waongojane kwa vikundi, maana vijana watawapora. Unagundua ni watoto hawajafichwa. Kitabu cha Zaburi 84, Zaburi 84. Maandiko yanatufunza, tuanzie moja. Jinsi gani inavyokupendeza makao yako, Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi. Napenda utangulizi ya Daudi. Daudi ni yule ambaye anatambua Bwana. Samahani, hii si Zaburi ya Daudi, hii ni ya wale watoto wa Kora, Sons of Kora. Ndio anatufunza jinsi ya kuficha watoto. Unajua kitabu cha Zaburi kuna waandishi wengi, lakini Daudi ndio mwandishi mkuu. Hata Musa ameandika sehemu. Musa ameandika vitabu 10 katika hiki kitabu cha Zaburi. Ni kitabu kikubwa sana, kiko na sura 150. Kwa hivyo kuna hao watoto wa Kora, kuna mahali imeandikwa na Zedekia, kuna mahali imeandikwa na Musa, kuna mahali imeandikwa na ule anaitwa Asaf, ule ambaye alikuwa ni mcheza vyombo vya hizo ala za muziki na pia ni mwimbaji shupavu. Kwa hivyo wana wa Kora wanaandika hivi: jinsi gani inavyokupendeza makao yako, He Mwenyezi Mungu wa majeshi. 2, nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Kwa hivyo anatambua iko maskani, iko maskani ambayo tunafaa tujifiche, iko maskani ambayo tunafaa tufiche familia zetu, iko maskani ambayo tunafaa tufiche familia zetu, wake zetu, wanaume wetu, watoto wetu. Iko maskani ambayo tunafaa tuwafiche. Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi, nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Kuna watu wanaabudu Mungu aliyekufa. Kuna watu wanaabudu Mungu ambaye ameumbwa. Kuna watu wanaabudu Mungu ambaye hana ufahamu ya mwisho. Mungu wa Wakristo ndiye Mungu pekee ambaye ako na ufahamu ya mwisho ya dunia. Tukiendelea, 3, hata shomoro wamepata makao yao. Hata shomoro, sparrow, hawa ni ndege, wamepata makao yao, wamejua mahali pa kujificha.
Mbawayu wamejenga viota vyao, yani wamejenga nest. Haleluya, napenda hii sana. Wamejenga nest. Hawa ni ndege, wanajenga viota vyao. Wapi? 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 Nataka tuangalie hapa. Shomoro wamepata makao yao. Mbwayayu wayu wamejenga viota vyao. Humo wamewekewa makinda yao katika madhabahu zako, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Maandiko ikiandika iko na kusudi. Ukiangalia ndege hawa wameweka viota vyao kwa madhabahu ya Bwana, maana wamejua wakati umeweka madhabahu watoto wako kwa madhabahu ya Bwana wako na ulinzi. Wakati umewaweka, umewaficha katika maskani ya Bwana. Maskani ya Bwana ni madhabahu ya Bwana. Vile viota ziko katika madhabahu ya Bwana. Umeweka watoto wapi? Wakati watu wanaenda ibada, unaacha watoto wanaona katuni, unawaachilia wapi? Wakati unaenda kanisani, unaacha watoto wameenda densi, watoto wameenda vilabuni, watoto wameenda parties, unawaachilia wapi? Ndege wako na ufahamu, wanajenga viota vyao katika makao ya Bwana, wanaweka pale viota katika madhabahu ya Bwana. Wakati unaachilia watoto kwa madhabahu ya Bwana, hakuna siku watoto watapotea. Ukiangalia kila mahali iko picha watoto ambao wamepotea, maana wale watoto hawajawekwa katika madhabahu ya Bwana. Wale watoto unapata mtoto akizaliwa inaitwa baby shower. Ile baby shower inafanywa na sherehe, na ile sherehe kuna vileo, ile sherehe inamaliziwa kwa densi, kuna usherati utafanyika pale. Ile ndio viota ambao unaweka watoto wako. Kuna watu wanaweka watoto kwa viota vya kitamaduni, watoto wanachanjwa, watoto wanawekewa irizi, badala uweke watoto kwa viota vya madhabahu. Ndege wanaweka watoto wao kwa viota vya madhabahu ya Bwana. Ndio unapata hizi ndege, kuna mawindo, lakini hizi ndege zinakuwa na zinakuwa kabisa. Kuna ndege wakali, kuna maelfu na maelfu ya ndege, lakini ndege huyu atamaliza siku zote, maana amewekwa katika viota vya madhabahu ya Bwana. Siku ya leo, mzazi ambaye ananisikia, eka watoto katika viota vya madhabahu ya Bwana. Inahuzunisha sana, inauma sana mzazi kupoteza mtoto, maana wewe hujamuweka kwa viota vya madhabahu ya Bwana. Maana kwanza wewe si mcha Mungu. Kwa hivyo fanya uamuzi siku ya leo kuwa mcha Mungu, na zaidi ya yote ficha watoto, eka watoto kwa hiyo maskani ya Bwana. Wakati tutaamua siku ya leo kama taifa, watoto wetu tunaweka katika viota vya madhabahu ya Bwana, watakuwa na maisha marefu. Watoto wetu hawatatuaibisha. Watoto wetu hawatakuwa watu ambao wanatuletea magonjwa. Unajua kuna wazazi wengi sana wako na magonjwa nyingi kwa ajili ya stress ya watoto wao. Kuna hata wazazi wamekata tamaa na watoto wao, na ukiangalia wazazi ndio wanalaumiwa, maana hawakuweka watoto katika viota vya madhabahu ya Bwana. Watoto, angalia ile uchafu iko kwa TikTok, angalia ile uchafu iko kwa Instagram, angalia uchafu ambayo iko kwa ile inaitwanga sijui Telegram. Uchafu baada ya uchafu. Maana watoto ni wale ambao hawakuwekwa kwa viota vya madhabahu ya Bwana. Nilikuambia wiki jana nilikuwa kwa kongamano moja kubwa sana ambayo inaongelea kuhusu mawazo, afya ya kimawazo, mental wellness. Na pale nikafunzwa watoto kuanzia Miezi hadi mwaka 8, ule mtoto anakuwa pale hajajifunza mambo, ana uwezo ya kufanya uamuzi mwafaka. Lakini zile vitu ambazo anafunzwa, zile vitu ambazo anapokea ndio vinaangazia maisha yake. Mkondo wa maisha yake inaongozwa na ile vitu ambavyo anayaona, anayasikia na vile vile pia mazingara yake. Akiwa mazingara ya watu wanaongea uchafu, akiwa katika ile mazingira ambaye watu hawana heshima, akiwa kwa mazingira ambaye usherati ni jambo la kawaida, akiwa kwa ile mazingira ambaye watu hawana heshima, watu wanatukanana, huyu mtoto baada ya miaka 8 atakuwa mara 6. Na hii ni kitu ambacho imethibitishwa. Huyu mtoto atakuwa mara 6 ya ile kitu ambacho ameona pale. Kwa hivyo wazazi, ni vyema sana ukuwe mtu ambaye unapima maneno. Mambo ambayo unaachilia kwa mtoto atakuwa mara 6. Kama anaona usherati atakuwa mara 6 usherati. Kama anaona ulevi, kama anaona zile miadarati atakuwa mara 6. Itakuwa vigumu sana kumzuia kwa ajili wajafichwa. Hii miaka 8 ni ya kuficha watoto katika madhabahu ya Bwana. Viota vijengwe kwa madhabahu. Viota vijengwe kwa madhabahu. Vile ndege vinajenga viota vyao kwa madhabahu ya Bwana. Unataka kuona watoto wakifanya harusi. Unataka kuona watoto wakiwa watu mashuhuri. Ukitaka kuona watoto wakiwa watu ambao wamebobea. Unataka kuona watoto wakifungua malango yako. Jenga viota vyako kwa madhabahu ya Bwana. Wacha watoto wamtii Bwana. Wacha watoto wampende Bwana. Wacha watoto wamsifu Bwana. Acha watoto watambue mahali pao katika ufalme wa Mungu. Na bila shaka watoto hawatakuwa aibu. Hawa watoto hawatakataa shule. Hawa watoto hawatachoma shule. Hawa watoto hawatakuwa aibu. Hawa watoto utakuwa pale unawapelekea uji kama vile hivi na kunywa uji. Wewe unapeleka uji kwa gereza. Maji kwa ajili hujajenga viota vyako kwa madhabahu ya Bwana. Ndege wako na hii hekima. Shomoro, sparrows wanajenga viota vyao kwa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Siku ya leo nahisi tu tuombe. Wapendwa, nahisi tu tuombe watoto wetu. Nahisi tu uchukue muda wako popote pale ulipo, hakikisha kwamba unaombea watoto wako. Ambia Bwana, siku ya leo nawasalimisha mikononi mwako. Siku ya leo Bwana, chukua ushukani ya watoto hawa. Siku ya leo Bwana, najenga viota vyangu kwa madhabahu yako. Bwana, unajua afya yao. Bwana, unajua masomo yao. Bwana, unajua maisha yao. Bwana, unajua hatima ambayo iko ndani yao. Bwana, unajua kila kitu ambacho wanafanya. Watoto wetu leo Bwana, tunawaweka kwa madhabahu yako. Bwana, waelekeze. Bwana, katika shule Bwana, vile imefunguliwa, wawezeshe waweze kupata ufahamu, wawezeshe waweze kuelimika, wawezeshe Bwana waweze kutambua ukuu wako. Mfalme wa ajabu, usiruhusu wapungukiwe karo, maana siku ya leo wako katika viota vyako. Usiruhusu watoto wapotee, maana leo wako wa viota vyako. Bwana, usiruhusu watoto wapate magonjwa sugu. Bwana, hata yale magonjwa kama kipindupindu, yale magonjwa kama malaria, yale magonjwa yote ambayo inahusika na watoto, Baba, siku ya leo tunaweka katika viota vyako Bwana. Hata maradhi ya ngozi Bwana tunaweka katika viota vyako Bwana. Siku ya leo waepushe na ajali, mfalme wa ajabu Bwana. Watoto tunaweka leo katika viota vya madhabahu yako Bwana, wawezeshe wakakuwe watu shupavu, wawezeshe wakakuwe watu wa kutegemewa, wawezeshe wakakuwe watu ambao wanakupa sifa, wawezeshe wakakuwe watu ambaye Bwana wako na nafasi kuu, vile maandiko inavyosema Watakuwa watu wa nguvu katika taifa la Kenya, watakuwa watu wa nguvu katika bara la Afrika, watakuwa watu wa nguvu katika dunia kote. Maana Bwana, siku ya leo tunawaweka katika viota vya madhabahu yako. Bwana, wazingire na wema wako. Bwana, wape kibali. Bwana, wape baraka zako ambazo zinaongeza furaha na zina majonzi, maana ni wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kama popote ulipo, sema amen. Sema amen kwa nguvu sana. Ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, wale wote ambao wananitazama, nataka useme amen. Amen ni kauli moja kwamba tumekubaliana kwamba watoto wetu kuanzia leo tunawaweka katika viota vya madhabahu ya Bwana, na Bwana ataweza kuwalinda. Amen, amen, amen. Kwa na video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja kwa YouTube, tovuti ikiwa Erick Sublime, ERICK, Erick Sublime, utapata video hivi, na ningependa nikusii like, penda pale, bonyeza ile kidude ambayo inaonyesha kidole, inanitia moyo sana. Kama kuna kitu ambacho ungependa tuboreshe pale comment section, unaweza kuandika pale na utabarikiwa sana. Na wale ambao waja subscribe, usiwe mchoyo kwa subscription, usiwe mchoyo kwa subscription. Tungependa tuende live, lakini idadi yetu iko kidogo mno. Kwa hivyo fanya hima, ambia watu subscribe to this channel Erick Sublime, ERICK, utabarikiwa sana sana sana. Wale ambao wanasema mtumishi wa Mungu, barikiwa sana kwa ile kazi ambayo unafanya. Ningependa kusoma na hii huduma kwa hali na mali. Umekaribishwa sana kwa moyo mkunjufu. Ningependa nikualike mchango wako ule tuma katika ile YouTube, katika M-Pesa, kupitia njia ya M-Pesa 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko katika inaitwa St. Nazarene. Iko ile hospitali ile ilijengwa na Uhuru hapa Mukuru kwa Njenga, iko tu hapa nyuma. Kuna watu mahali ambao tulikuwa, nimekutana na watu kadhaa wananiambia tulikuja, tulikuja, tulikuja. Vuta nangos, piga simu, kata tenje. Ukifika pale nipigie simu nikuelekeze. Unatoka mbali unakuja pale unapotea, maana tuko pale. Nimekutana na watu wawili watatu wananiambia tulikuja, tunafuatilia, tukakuja pale hatukukupata, tulishahama huko nyuma tuko sasa. Nivutie waya, nitakuambia mahali ambapo tuko. Tuko tu Mukuru kwa Njenga, si mbali na mahali ambapo tulikuwa. Nambari ya simu ni 0725 102 528, 0725 102 528. Pia ningependa nikujuze tuko na shule ya theolojia ambaye tunafunza ile astashahada, diploma na pia cheti certificate. Utabarikiwa sana. Ukitaka maelezo zaidi jinsi unaweza kujiunga na chuo chetu, ukiangalia bei ni ya mkulima mdogo, ni ya watu wa kawaida. Kuna watu wanasoma na pengine mwazidi kwa mapato, lakini ile maarifa ni ya kudumu na ni ya kukuwezesha kupiga hatua maishani. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, and bila shaka nitakupa maelezo zaidi jinsi unaweza kujiunga nasi na utabarikiwa sana sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Ningependa tukutane katika makala mengine wakati Bwana anaenda kutufunza somo ambaye ni kali sana, ni somo ambaye ukuwe karibu sana, fuatilia karibu sana, mara iko na ufahamu ya juu sana.
Bwana ameweka moyoni mwangu tuweze kujua watu ambao Bwana anapenda. Ni nini kitasababisha Mungu akupende? Unajua kupenda na kupendwa ni vitu tofauti. Kuna watu unaweza kuwa unafikiria unawapenda kwa dhati, lakini hao hawakupendi. So utakuwa unajifunza kuna watu Mungu aliwapenda, kuna watu Mungu aliwapenda zaidi. Ni mambo yapi ilichangia Mungu kupenda hao watu zaidi? Tabia gani walikuwa nayo? Fikra gani? Dhana gani? Maisha yao ilikuwa namna gani ikasababisha Mungu kuwapenda zaidi? Kwa hivyo usikae mbali, wakati Bwana ataruhusu tujifunze, utabarikiwa sana sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Usahau YouTube Erick Sublime, Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Ningependa ulike, share, comment and subscribe. Utabarikiwa sana sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika makala mengine. Masalam.